Sometimes I used to cook for my mom.
Okay.
I used to cook for other people, and it's something that is within yourself. Ni kitu ambacho kiko ndani yako. Sio kwamba inamaanisha kwamba wewe ukipika unaweza kuwa kama rais yule wa Kinondoni. Hapana.
Rais wa Kinondoni nani?
Tutafika huko.
Ah, afu ujue subiri.
Relax, poza nafsi. Hii umesema umechanganya vitu vingapi wewe?
Eh, bana, kwanza umenikumbusha jambo ujue.
Hiyo umechanganya nini na nini? Unajua utakuja kunimaliza.
Last week, Ijumaa iliyopita hapa bana.
Dimula.
Ijumaa iliyopita tulikuwa na mwanao bana.
Adimula.
Umesikia bana Chila? Ijumaa iliyopita tulikuwa na mwanao bana mnyama TID. Na katika mazungumzo yetu bana TID tulimgusia bash ambayo imekuwa ikifanyika mara kadhaa pale Kinondoni. Na alitaja wasanii wa kushiriki, jina lako lilitajwa. Nadhani si ni Sepenga ndo alitaja jina? Ah, ni mimi. Yes, ni mimi ndo nilimtajia.
Ulitaja hilo.
Katika listi ulionitajia wasanii mbona mwanao hayupo? Jibu lake lilikuwa nini tena?
Wewe bana inabidi
Simwaliki mimi huyo.
Okay.
Msanii ana nini amesema?
Producer atukumbushe.
Ah, mbona unaniangusha mdogo wangu eh?
Sasa mlikuwepo nyinyi mnaongeleana,
Producer akumbushe.
Kwa sababu huyu hapa, huyu ndo vitu vyake, ana notebook.
mbona kama cheche.
Ana notebook. Sasa naona kama sasa hivi.
Hata hii kwenye answer kwa sasa haijaingia. Kwenye answer ya kuingia hii.
Mimi bwana nitakwambia kitu kimoja sana, nitakwambia kitu very
No sasa.
Kwenye mic kidogo.
very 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 simple. Mimi huwa sijui TID ana kitu gani na mimi.
Ah, basi mimi najua tu washikaji mnazinguana na nini.
No, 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 we are not good, we are not good. Lakini mimi ninachofahamu, ukipewa kipaji na ukiona mtu anakuandama sana, basi ujue kwa namna moja ama nyingine anakukubali sana. Kuna kipindi nilikuwa nakasirika, nasema huyu jamaa vipi? Lakini mwisho wa siku nikaona tu nirudi kwenye facts kumwambia. Unajua unaweza kuona mapungufu ya mwenzio uka express na ukaona it's very fine bila kutambua ana familia, ana fan base, ana watu ambao anaheshimiana nao. And it can be cool with you kwa sababu you're in a situation ambayo wewe unaona it's okay to do it.
Yeah.
Lakini tukirudi katika uhalisia, TID is a bad influencer. Ndio maana mimi sipendi kuwa karibu naye. Kwa nini? Ukiingia kwenye gari yake unaingia mzima kabisa,
Kicheka.
lakini ukishatoka pale, yani sio yule kijana ambaye tena ambaye uliingia kwenye ile gari. Na mimi nikiwa mita 300 400 nashuhudia ule mchezo.
Wewe unavyomuona ana shida gani? Anahitaji counseling ama?
No, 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 no. Mimi nadhani addiction yake inashindwa kutofautisha umri wake na generation anayoiharibu. Kwa sababu ukiwa kioo cha jamii, mimi nimepita hizo hatua. Huwezi kumuingiza mtu, lakini yeye alianza kumuingiza mke wake, mtu ambaye amezaa naye mpaka leo hawezi kutoka. Sasa amekuachia mtoto, amekuachia majukumu, si ndio? Unapiga shows, hela yote unapeleka kwa pusha. Mimi I was thinking kwamba ukaribu wangu mimi na yeye ni kwamba we are doing it together. Hakuna tafsiri yoyote nyingine itakayokuja zaidi hiyo. Kwa hiyo nilishindwa kumwambia kwa sababu nilihisi kwamba there was a time where he will go through changes, atakubali kwamba haya ni mapito na kwamba aanze. Lakini muda unaenda na umri unaenda, unaona mapungufu ya wenzio na madhaifu ya wenzio, lakini unashindwa kujitambua kwamba wewe ndio dhaifu kuliko watu wote. Sasa sisi tunapopiga kwenye mshono, yani wewe hutakiwi tena kupiga kelele kwa sababu vita zana.
Lakini kuna wakati TID kama alikiri kwa Watanzania kwamba hatumii tena mambo haya, ameacha. Wewe ni kama unatupa habari mpya hivi.
Unajua Billy Sepenga, wewe mnafiki sana. Mimi nakuangalia kwenye hiki kipindi.
Ana notebook yake si kwa.
Wewe ni mshikaji wako na wewe unajua kila anachofanya. Mimi I know you can cover. Na najua yani vituko vyake na ile comedy kipindi sasa iko high, yuko kwenye anakuwaga Mars labda Jupiter, sayari nyingine. Maana hawi mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mwanadamu wa kawaida huwezi ukajitoa ufahamu namna ile. Unaona kama yuko kwenye mchakato wa kukufurahisha vile, vibweka. Hapana, mwenzio pale ndo tayari poisoned. Kwa hiyo wewe una entertain.
Mimi najua kipaji chake tu mtu mchangamfu.
Bwana, hamna kipaji cha drugs. Hamna kipaji cha drugs. Mheshimiwa Makonda kajitahidi, mama mzazi kajitahidi, pressure inapanda inashuka. Yaani kuna vitu vingi. Kwa hiyo nikianza kumjadili mtu mmoja kwenye kipindi hiki, trust me, I will disrespect him twice. Because if you disrespect me once, definitely I will disrespect you twice. This is a free country. Hapa kuchambala bibi.
Ona bwana.
Hapa sasa hizi unaweza kumkuta mtu kama Mario hivi anatazama interview ama vijana wengine kina Lunya na nini.
Anajifunza, anajifunza, anajifunza kwa sababu hatakiwi kuingia kwenye gari la yule mzee.
Alafu anasikia ni mabrother ambao wanaongea sasa hivi.
Sasa wewe unataka ingie. Yaani watu, come on man, don't be stupid. No.
Yaani mchongo ni
I didn't
Sasa.
shule.
mimi sikuja hapa ku negotiate peace.
Eba kaban. Eba kaban. Eba kaban.
Basi mkubwa.
Eba Chila.
Sawa. Sawa.
I
Sawa.
Chila mkako.
respect.
Oya, unajua hichi cha zambarau hakitaki kuvutwa vutwa hichi.
No, yani unajua baba, I didn't come here to negotiate peace.
Hichi kimenyooka, hichi kimepigwa Philips.
I came here to give you facts kwamba in real life we are supposed to be inspiring people. Of all the things that we went through, of all the situation we went through, you can't just act like you don't see that this generation needs your consultation. Inahitaji tu ile hali ya wewe kuambia kwamba yo man, I passed this. Just admitting the fact, sio kwenye TV only, through your heart.
Yo.
Sasa nyinyi akija hapa akishaanza kuwachekesha, akimponda, anamponda kila mtu, anamponda kila mtu, anamponda kila mtu, kila mtu anamponda yeye, kila mtu kwake mdogo, yeye ndio top, top in drugs, top in bullshit, top sugar, top every shit man.
Ebana Chila. Jamaa.
Pigeni tangazo turudi.
Bana. Yes, piga fundo lako.
Mnanipa vitu vikali sana.
Piga fundo lako mzee wangu, piga fundo lako mzee wangu.
East Africa.
Naam.
Nyama ziko nje hapo zinachomwa.
Naam.
Kwa maelezo ya mdogo.
Kijana moshi unafuka. Moshi unafuka nje hapa nausikia moshi.
Yule nani mbona mjaniambia?
Yule anaitwa Mthailand mtu mbaya. Huyo mtu mbaya kabisa Mthailand huyo bana.
Nairobi, I was missing. Enjoy the show baba.
Yeah.
Sky sana. Nyama hii nyama gani mmeweka nini?
Bana, umekuja na mwanao pale D Pesa D Mula.
Mmeweka vitu gani?
Au si bana, uko na big bro kabisa hapa bana.
Yes, they already know. Yeah, brother.
Wakati Chila anatoa mabalaa yake, hajiwezi kwa binti wa rais. Anajaribu kuzungumza na mzee wake, bana mzee, sawa wewe ndo mkuu wa nchi lakini mie
Namuelewa binti yako.
ndo huyu Chila ambaye uko naye sasa hivi.
Yes.
Hii ni kama bahati naweza kusema, kwa sababu vijana wanakuwa wanaona mabrother wanafanya kazi. Inasema nini kwako hii?
Naweza sema ni God blessings. Kwa sababu sio kitu kidogo pia kufanya kazi na mtu kama Q Chillah ambaye mimi tangu niko shule namsikiliza, and then leo anakuja ananiamini na kunipa kazi nifanye naye, so sio kitu kidogo kwangu.
Ndio. Yeah.
It's a blessing.
Yes. But D Mula ni music video director wa hapa Tanzania na ana kazi nyingi ameshazifanya.
Yeah. Yes.
Hakika.
Kazi moja hapo tunaweza kusema ya motomoto hivi ni kazi ya Baisa na Aslay.
Aslay, yes.
Kazi ambayo inafanya vizuri. Baba, nataka tutazame kazi ambayo imefanywa. D Mula ndio director wa hii video ambayo tutakwenda kuitazama sasa hivi.
Yeah.
Chila, unataka kusema kitu kidogo kuhusu kazi, kiduchu tu.